Niwasalimie kwa kuwatakia Ijumaa karimu. Maona mijadala imeanza kuhusiana na haijaanza wiki hii, sitafsirike imeanza wiki hii. Nimeiona kipindi fulani hata baadhi ya viongozi wa serikali nimewasikia nao wakija na hizo hoja kwamba kuna haja ya kupunguza namba ya wachezaji wa kigeni kutoka 12. Kuna mmoja nilimsikia anasema wasizidi watano, yani katika kila mechi itakayochezwa, hata kama utasajili foreigners 10 au 8 au 12 kama ilivyo sasa, lakini wanaopaswa kucheza kanuni iseme kwamba wasizidi watano. Lengo lao wanasema ni kwa protect wachezaji wa Tanzania wapate nafasi ya kucheza kwenye Premier League, hatimaye waje kuisaidia timu ya taifa. Niseme ni ndio uhuru, kila mtu ana mawazo yake na tusikatae mawazo ya watu. Kwa sisi wanademokrasia ni rahisi kumsikiliza mtu akisema hata kama mawazo yake unadhani sio sahihi, na pengine hata mawazo yako wewe yanaweza asiwe sahihi. Kwa hiyo ni katika kujadili jambo, lengo likiwa ni kusaidia mpira. Ukiniuliza mimi naweza nikasema katika jibu moja sikubaliane nalo, lakini katika msingi wa jambo lenyewe tunaweza tukakubaliana katika baadhi ya maeneo. Kwa nini tunaweza tukakubaliana katika baadhi ya maeneo? Iwapo tunataka kuwa na kanuni za aina hiyo kwenye ligi yetu, lazima tutengeneze hao wachezaji. Yaani hatuwezi kusema tuwazuie wachezaji foreigners wakati sisi wachezaji wetu hawajatayarishwa kuja kucompete. Tunawatayarishaje? Ni lazima tuwe na football academies kweli za kisawasawa kweli, sio zile za mpata mpataye, haijulikani football academy au proper football academies. Lakini tuwe na ligi kweli za vijana, sio hizi. Sisemi kwamba hizo kuwepo sio za kweli ya asilimia 100, lakini kwa asilimia kubwa tunajiongopea nafsi yetu. Yaani ligi ya vijana ya Tanzania, mfano mashindano ya under 20, ukimwangalia tu, ukiangalia kwa numbers wale under 20 wengi wamevuka under 20, tena wengine mpaka 25, 26. Juzi nilikuwa naangalia mashindano, unajua mimi naangalia sana mpira, nilikuwa nafuatilia ligi ya vijana. Wallahi kuna wengine wanasema huyu na mie tunaweza tukawa tumepishana miaka miwili au mitatu, body language yake na nini. Kwa hiyo tunajiongopea, hatujawatayarisha wachezaji, hatuko tayari kuwatayarisha wachezaji. Sio tu, na hili sio lawama ya TFF peke yake, hili kwa sehemu kubwa vilabu vinahusika, vilabu vyenyewe vinahusika. Unawachukua wachezaji ambao mfano haiwezekani mashindano ya under 17 kwa mfano tu, mchezaji ambaye amemaliza darasa la 12 form 4 miaka minne mitano nyuma, eti useme huyu anacheza competition ya under 17. Ni kujiongopea nafsi yetu, ni kujiongopea kabisa. Kuna wachezaji anacheza under 17 kwenye competitions under 17 3-4 years, ni kujiongopea. Under 20 juzi nilikuwa naangalia kuna timu zinacheza mashindano eti wachezaji wa under 20, can you imagine, wanagombea nani atangulie kuingia kwenye pitch, nani asiingie, nani, yani tunafanya ujanja ujanja. Yani mchezaji wa under 20 anaweza vipi kuwa na imani ya kichawi ya kiasi hicho? Afrika tuna changamoto kubwa ya kujiongopea ourselves, yani tunapenda kushinda. Ukienda kwenye mashindano ya under 17, under 20, timu za mataifa ya Afrika zina compete, zinakwenda mpaka final, wanachukua vikombe, lakini wale wachezaji baada ya miaka minne mitano wakisajiliwa na timu za Ulaya hawawezi tena kusurvive. Wakati ule wakenda under 20 kiuhalisia wanakuwa miaka 27, 28.
Mazoezi magumu anapewa vijana, matokeo yake baada ya miaka mitatu minne mwili umekataa, anashindwa kucheza katika clubs kubwa, anaishia kwenda Ugiriki daraja ya pili, akitoka Ugiriki anakwenda Cyprus, akitoka Cyprus anakuja kuomba Mungu Maskati, khalas. Tunajiongopea, tunafanya kosa lile lile wanaolifanya nchi za West Africa na waliolifanya kwa miaka mingi. Wewe jiulize, sisi tuliowahi kushinda Olympic kwanza 92, turudi nyuma miaka 89, 91, 93, 95, timu za vijana za West Africa zilikuwa zinashinda makombe ya dunia under 20, under 20, under 17. Kama mnawakumbuka kina Nii Lamptey Odartey alitabiriwa kuwa Pele mpya. Ameenda ile under 9, under 20 sio under 17 ya 91 hatari, lakini kumbe tayari alikuwa mzee. Miaka 28 anacheza na watoto wa kizungu wa miaka 17 kweli, akafunga magoli ya kila aina. Watu wakisema huyu ndio new Maradona. Kiko wapi? Akasajiliwa ndani Inter Milan alianza. Kenda kakaa misimu miwili tu mitatu, khalas. Tukenda tukafika, tukachukua medali ya shaba ya Olympic 92 iliyofanyika Barcelona. Kikosi kizazi hicho. 96 wakaja wale kina kocha wetu Sunday Oliseh, Kanu, wachezaji kina Okocha. Kumbe walikuwa sio under 23, wengi wao. Wengi wao kina Celestine Babayaro. Baada ya miaka minne mitano Babayaro akasajiliwa si Chelsea, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku. Baada ya miaka minne mitano wakafutika kwenye mpira. Tunarudia kosa hilo hilo. Nataka tutengeneze wachezaji wetu waweze kutumika kwenye timu za taifa. Namba iwe kubwa ya local players kuliko foreigners. Ni lazima tutengeneze wachezaji kweli. Timu za vijana ziwe proper, ni timu za vijana, ili waweze kuchukua hizo nafasi za kina Aziz Ki, ili waweze kuchukua hizo nafasi za kina Pacome. Lakini kama tunafanya cheating sisi wenyewe, mimi nasema sio 12, nusu kwa nusu wawepo, kwa sababu mwisho wa siku vilabu vinafanya biashara, vinataka kushinda makombe. Huko nyuma Tanzania ilikuwa na local players, tulianza kuruhusu wachezaji watatu, baadaye kaja wanne, baadaye kaja watano. Ilipokuja utawala wa Karia ikaongezeka ikawa 7, baadaye tukafika mpaka 10 na 12. Hebu twende wakati tulipokuwa hatuna kabisa foreigners. Maana ndio kipindi fulani, miaka fulani, ligi yetu ilikuwa haina foreigner kabisa, mmoja mmoja. Foreigner wa kwanza maarufu nadhani alikuwa ule mwanamuziki wa zamani wa Kongo, Fredi Mayaula Mayoni. Na yeye alikuja hapa kwa ajili ya kusoma chuo kikuu kwa cheza Yanga. Yanga wakamuona wakati anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, akaingizwa kwenye timu na alikuwa mchezaji kweli, ndio foreigner wa kwanza maarufu. Baadaye miaka ya 90 huko wakawa wanakuja mmoja mmoja. Miaka ya 80 sikumbuka kwa na foreigner maarufu alicheza Tanzania. Lakini miaka 90, ilipoingia miaka 90 tukaanza kuletewa foreigners. Alikuja Damien Kimti marehemu, baadaye tukampa uraia wetu wa ujanja ujanja. Alikuja kina Makenzi Ramadhani tukawapa uraia wetu. Pia alikuja kina Constantine Kimanda, Ngandu Ramadhani, na Constantine Kimanda alikuwa central back hatari kabisa. Wakawa wanakuja mmoja mmoja, baadaye wakawa wanakuja kutoka Kongo, Burundi, kutoka Kenya, baadaye wakawa wanakuja kizazi cha kina Okwi na nini. Baadaye tumenyanyuka, tumefika level ya kuleta foreigners wa kweli kutoka South Africa, kutoka sasa nimeona mpaka kutoka Morocco Simba wanaye na ni goalkeeper kweli. Hebu kabla hatujaja sasa hivi, hicho kipindi tulichokuwa hatuna kabisa foreigners au tulipokuwa nacho watatu au watano, tulifanikiwa nini kwenye mpira? Tuanzie hapo kwanza. Tulifanikiwa nini? Miaka 60 ya uhuru wetu na ziada hatujawahi kwenda World Cup, na tulikuwa kipindi hatuna hata foreigner mmoja, hata huyu mmoja, ligi nzima nazungumzia, ligi nzima hatuna hata. Simba wamekwenda finali ya Abiola Cup 93, hawana foreigner hata mmoja. Kama nchi, kama taifa tulifanikiwa nini? Tumeshinda sana, ndo tumekwenda hizo kwenye clubs zetu Simba, Yanga zinapambana pambana kwenye timu ya taifa. Maana msingi ni kuwatumia hawa local players waje kuisaidia timu ya taifa. Huko nyuma hatukuwa na foreigners. Tulifanya nini kwenye football?
Kwamba tunajivunia sisi tukiwa bwana, lini tuliwahi? Kwa hiyo wakati tunapojenga hizi hoja tufanye na reference, tuje na facts, tuje na data. Usiniambie tu tunataka kuzalisha wachezaji wengi, tunachelewa kuzalisha wachezaji wa timu ya taifa. Clubs hazina proper youth program. Nchi kama hichi haina proper youth program. Unawezaje kuzuia foreigners wakati tunataka vilabu vicheze Champions League vishindane kwa hawa wachezaji wetu? Hebu tuende kwenye uhalisia, tusifanye vitu kutaka kujifanya sisi, yani tusiuingize Utanzania wetu ikawa sababu ya kuumiza clubs au kuumiza foreigners. Utanzania huo kwanza tungeanza kutengeneza proper youth programs. Hatuna miaka hiyo. Kwanza uongo, lakini hata hizo clubs hatuna miaka hiyo. Wale msiojua, Young Africans ilimleta kocha Professor Victor Stanislas. Hii story tunairudia rudia ili mfanye reference. Mnapotaka kutengeneza timu za vijana, nendeni Yanga, ndo mfano. Yanga proper ilianzishwa timu ya vijana na ni wadogo kweli, hawakuchukuliwa watu kwa sababu ya kushindana. Kocha yule Professor Victor akaleta rundo la vijana, akawachuja, akachuja, akapaki na cream ya kina Juma Pondamali, Mohamed Mkweche, Jafar Abramani. Angalia hiyo timu. Kasim Manara, Mohamed Richard Adolf, Mohamed Yato Stao, Gordian Mapango, Salum Carlos Mwinyi Mkuu. Hawa kizazi chote kilikuwa baada ya miaka mitatu minne wakaenda timu ya taifa. Kilitayarishwa na mwalimu proper alikuwa anajua kutengeneza wa vijana. Hebu niambie, sisi tunayo generation, golden generation kwenye timu ya taifa zaidi ya ile. Wote na walikuwa wadogo kweli. Angalia expand yao ya muda walioishi kama wachezaji. Adolf Richard na mfano nitulie Adolf na Mohamed Mkweche mwaka 75 klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati Zanzibar, wakitoka timu ya vijana ya Yanga wamekwenda kucheza mashindano yale tena semi final wamepangwa wao, mechi ya semi final nadhani na Mufulira Wanderers, wamekaa double center half pale Adolf na Mkweche, semi final na Mufulira Wanderers ya Zambia. Mpaka mwaka 90 yule Mkweche kacheza Pani, kwanza alianzia hiyo Yanga, wameenda Pani 76, wameshinda kikombe, wameshinda ubingwa, wameshiriki 82 wakachukua tena kikombe, ikashuka daraja 84, ikaja ikarudi daraja la ligi kuu 91 mpaka 94. 1975 kaacha mpira Mohamed Mkweche na 94 alikuwa mdogo kweli. Na Adolf Mohamed Mkweche kazaliwa 57. Ile mechi Adolf kazaliwa 57. Ile mechi wamecheza wote wakiwa miaka 18 kweli, sio ya uongo. Sio ya uongo, sio ya cheating. Sio ya cheating. Imagine hawa wakacheza mpaka 90s. Hawa wachezaji wetu sasa tunaongopeana miaka 27, miaka 12, miaka 13, baada ya miaka 4 mzee. Kwa sababu tunaongopa. Pondamali, Kadaka, Yanga toka 75, achana timu ya vijana. Kamaliza mpira 90s. Baba yangu mdogo Kasim kaanza miaka hiyo 75, 74, kamaliza mpira 90s. Kwa sababu walichukuliwa wadogo kweli. Sasa mkitaka tuzalishe wachezaji wengi kwenye timu ya taifa, ni lazima tutengeneze nchi, yani kuwe na national debate ya kutengeneza program za soka la vijana serious, sio za uongo uongo hizi cheating. Tunafanya mashindano wachezaji wanafanya, ukiona tunajua wazee wenzangu. Nakwambia kuna mmoja mimi na yeye kama nimemzidi miaka 3, nimemuona Jose, huyu si mzee mwenzangu, tutakuwa sasa hivi tuko huku mtaani. Tunaanza kujiongopea, mnaanza kusema oh, wachezaji wapunguzwe namba. Clubs, shikilieni msimamo, ligi yenu. Mtakuwa clubs za hovyo zaidi kama nitasikia Simba, Yanga, Azam, si club nyingine mnakubaliana na hoja hii. Hatuzalishi wachezaji, nchi haizalishi, clubs hazizalishi vijana. Hapo mnataka ligi yetu ina wachezaji wewe unadhani bila wale wachezaji wa foreigners waliojazana Simba na Yanga, hizi clubs zingekwenda Champions League group stage, zingefika robo final? Thubutu, thubutu, watumia waloko watupu. Twendeni tukapigwa 9-9. Tukua wakija national hapa wanapiga 5 hapa, wanapiga 5 kwao. Wakija wale Raja wanapiga 5 hapa, wanapiga 5 kwao. Sikuwa nao hapa locals, sio kwa wanapiga 5-5 hapa 6. Hawajatayarishwa. Lakini leo wale national waambie bwana wanacheza na Simba au Yanga, wanasema tutafutieni timu ya Kenya.
Waambie wale Mamelodi sasa bwana mnakutana na Yanga wiki mwezi ujao kama watakubali. Kwa sababu tunao wachezaji kweli wa kucompete. Loko wapambane kuingia katika timu. Lakini tusitafute kubebana kwa sababu tu ni local player. Never, never, never. Hawajatayarishwa. Tulipokuwa na uwezo kweli wa local players, walikuwa wanakuja Enugu Rangers hapa. Enugu Rangers wanakuja Vita, Vita inatoka wachezaji 9 timu ya taifa ambao wametoka World Cup 74, 9 wamekuja hapa wamepigwa hapa na Pania. Kwao kule wakaenda kudhulumu, goli halijaingia wakasema weka kati. Vita pa. Wamekutana kizazi kile kile cha Profesa Victor, kina Mkweche na kina Godian Mapango, wamepigwa hapa. Kina Mayanga, kina nani yule Lobilo, Lufombo. Nyie wakati huo bado mko kwenu Manyenza huko. Alafu bahati mbaya mtaki kujifunza historia, kwa hiyo mnadakia hii mnaikuta, wala hamtaki kusoma, hamtaki kuuliza. Wale Vita Sports, Vita za ile Vita ile imetoka World Cup, 9 players wanatoka Vita, wamekuja wamepigwa hapa na Pan Africa. Nyinyi mnazungumza vipi jamani? Hatuwezi kuendesha mpira hivi kwa kuridhishana. Nazungumza kwa ukali kwa sababu nataka nisisitize. Sikatai hoja zao, lakini very weak. Very, very weak. Umeona mwingine anasema unajua sasa hivi vile vile hata magolikipa haipaswi tuzuie kwenye kanuni, kwa sababu unajua ukiangalia timu ya taifa magolikipa wote hawapati nafasi kwenye club zao. Kwa hiyo kuwe na kanuni sasa itakayoondoa magolikipa foreigners. Jamani, imerogwa. Kwa hiyo leo kwa mfano hawa magolikipa tukisema tuwatoe kwa hoja hiyo, manake kuna siku hatutakuwa na midfield. Hatutakuwa nao. Kwa sababu kwa mfano Yanga sasa hivi muda ndo anacheza. Ikitokea midfield kwa namba 6 foreigner, namba 8 foreigner. Simba hivyo hivyo, Azam hivyo. Maana hizo ndo timu kubwa. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Wale wachezaji ambao wako kwa sababu wanakaa benchi inakuwaje? Tutaanza kubagua namba goalkeeper, baadaye tutabagua na mastriker bwana, mwisho striker asisajiliwe. Hatujafika huko. Itatuchukua miaka kadhaa baada ya kuanzisha kweli program madhubuti za soka la vijana na watoto. Baada ya miaka 8, 6, 7 tukishaanza kuona tuna quality sasa zipo kwenye ligi yetu ambazo zimetengenezwa, ndio tuanze kufikiria, sio kuanza kufanya maamuzi, kufikiria sasa kuwapunguza foreigners. Ndio wenzetu wanavyofanya. Lakini huwezi kupunguza foreigners wakati hawa wachezaji hawajatayarishwa. Huna kizazi kitakachokuja kuwachukua. Waondoeni hao, waambieni bwana foreigner msimu ujao wawe watano tu. Wallahi wabillahi napa Yanga na Simba kama zitavuka group stage nikateni kichwa. Mwambieni anzeni msimu huu. Nyie viongozi mliokuwepo hapo juu, na nimemsikia kiongozi mmoja wa serikali, anzeni, si mnataka kuwabeba wachezaji wa Tanzania, basi nyie amueni mwakani au msimu ujao mwisho foreigners wachezaji watano. Fanyeni sasa hivi muone kimbembe. Muone kimbembe. Hersi sio wanapendwa wale. Viongozi wa Simba si wale pale wanapendwa. Waambieni kina Mohamed, waambieni basi tuende pale uwanjani. Raundi ya kwanza tu fyatu tunakuja kulia huko. Tumeonewa. Kwanza zamani sikuwa na lugha, tumeonewa. Marefa wametuzimia taa. Uongo mtupu ilikuwa. Tuonewe nini? Uonewe na National Ally kina Mohamed Khatib Bibo, kina Ayman Shoki. Unaonewa na nani wewe? Rabi Yasin, Thabit El-Batar. Uonewi, tulikuwa tunafungwa kweli. Hatukudhulumiwa, hatukuibiwa, hatukuzimiwa taa, hatukupigwa matochi wala nini. Tulikuwa hatuna quality ya kupambana na wale. Huo ndio ukweli mchungu ambao wengine hamtaki kuusikia. Tutengeneze kwanza wachezaji kabla ya kuanza kufikiria kupunguza namba ya foreign players. Hatuzalishi wachezaji. Kama tungekuwa tunazalisha, ungeona kwenye maligi ya wenzetu huko Spain wamejazana wa Tanzania, England Premier League. Lakini wachezaji wetu ni wale maskini ya Mungu, waliozaliwa kule, wazazi wao wanaishi kule na bado wanacheza katika ligi kubwa, wanacheza katika ligi kubwa za Spain, si France, German, wako katika ligi loko daraja ya 4, daraja ya 5. Na nyinyi mnaijua daraja ya 4 la Uingereza. Mshawahi kwenda? Mimi niliwahi kuhudhuria mechi moja Uingereza, wale Huddersfield sio wanacheza na vishoka wenzao daraja ya 4, sio mchezo. Alafu barafu ilikuwa imeanguka, vibuyu vitupu.
Hao wanaocheza wachezaji wetu hao wanaokuja hapa kucheza timu ya taifa wanacheza ligi ngumu, ukizima watu watano wameko mguuni. Sio vitu vyepesi kama mnavyodhani. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo hoja ni inataka kuvishusha, kuviondoa hivi vilabu vyetu kucompete kwenye ligi kubwa barani. Wenzetu hawafikirii hilo. Ukiona wanaweka kanuni kama hizo, kwa mfano kama Egypt wanazo program za kutengeneza wachezaji, sisi tunayo? Hebu niambie team proper ya vijana hapa ipi? Mtasingizia Mtibwa kwa sababu alishinda shinda, mtasingizia sio Azam kwa sababu alishinda shinda, lakini sio proper wale. Kama wanakwenda kupima kwenye ma DNA au sio wanapima hiyo mifupa yao, wengine pale rika langu tumepishana miaka miwili mitatu ni mwazidi. Wazee kama mimi tu. Tunaomba Mungu huko. Lakini hatutengenezi. Leo hebu niambieni, ukiacha Mzize ameonekana kwao Yanga wakampenda, alimleta mzee Msola, na hii iwekwe very clear, aliyemleta Yanga ni mwenyekiti wetu wa zamani mzee Msola, ndiye aliyemleta, sio mwingine yoyote. Tusitafute kujipa thamani ambayo hatuna. Tena mzee Msola kule kwao Iringa wakabaa kuna kijana hapa anafunga funga na nini, dereva boda boda, lete. Akaleta pale Yanga. Akakuta makocha wakakaa naye, Nabi naye akamuona, hii kifaa. Baada ya kukaa miezi 6 mwaka akaingizwa timu ya wakubwa. Lakini huwezi kuniambia tumewatayarisha watoto kama vile Yanga walivyotayarisha. Hata Simba miaka fulani walikuwa timu imara sana ya vijana. Hamjui George Kulagwa, George Best alikuwa anaitwa. George Best katengenezwa Simba. Nico Njole katengenezwa Simba. Pamoja na kwamba walikuwa wanacheza timu yao huko Kigogo, lakini Kielu Musa katengenezwa Simba. Huyu kaka marehemu kaka yake Julio alikuwa anaitwa Kielu Musa. Best fullback wa kulia alitokea nchi. Ametengenezwa, ametayarishwa. Sisi tunataka shortcut. Kama tukitengeneza wachezaji wetu vizuri, na kuhakikishieni hata hawa kina Aziz Ki wenyewe watakimbia. Kina Pacome wenyewe hapa si hawa wachezaji wetu kina Jobe, si kina eti Jobe ule Inonga, wote wote. Lakini akija hapa ndio bado anajidai, akifika hapa dola 500,000 kuongeza mkataba. Huna wewe mbadala. Ondoa basi Aziz Ki na Pacome, ondoa kule sijui Inonga na kina Chama, ondoa. Alafu nenda kakutane na Ahli, wameenea wale. Piga 5 mpaka 6. Tumeonewa, tumedhulumiwa. Umedhulumiwa nani wewe? Unayo timu? Yangu ndo hayo bwana. Kwa hiyo wakati mwingine unasema unaongeza namba ya maadui, lakini kwa interest ya mpira acha maadui waje tu. Tuwezi kuacha vitu vinaelea elea, afu hamna mtu wa kusemea, tuviache tu kisa kuogopa maadui hawa maadui wa muda. Waache waje maadui, lakini huwe ni facts. Nimeweka facts. Anayejibu asijibu upuuzi, ajibu facts. Asanteni.